Utaratibu huu wa katibu mkuu kukutana na wanachama katika ngazi za kata bila mbwembwe za protokali za viongozi na misururu mirefu utaendelea. Na ninawaomba viongozi wa kitaifa na wa mikoa wafanye ziara kwenda chini kwenye matawi na kwenye kata. Tuache tabia ya kufanya ziara katika ngazi za wilaya na mikoa wakati wanachama na uhai wa chama uko katika ngazi ya kata na matawi. Na ziara hizo zisiwe za gharama, watu kuchangishana pesa na watu wengine kuacha kazi zao kufuatana na kiongozi aliyeko kwenye ziara. Ziara yangu mimi nimeipanga isiwe sababu ya kusimamisha kazi za watumishi wa serikali kwa sababu ya ziara yangu. Nikienda kwenye kata, wako watendaji wa kata, nitakutana nao, hiyo ndio serikali. Wako watendaji wa vijiji, wako madiwani, wako wenye viti wa vitongoji, wako wenye viti wa vijiji, uko uongozi wa chama ngazi ya shina, ngazi ya tawi na ngazi ya kata. Kama mkuu wa mkoa ana muda, tutaambatana. Tunataka ziara za kazi, ziara za kuwasikiliza wanachama na wananchi, ziara za kujionea hali halisi ya nchi yetu na hatua ya maendeleo tuliyoifikia. Sio ziara za kudanganyana na kupanga. Kiongozi anatoka kitaifa anadanganywa kwenye taarifa, kumbe anayoambiwa ni tofauti na hali halisi ya yanayosemwa. Tuache maigizo. Tunafanya kazi za umma. Kama barabara haipitiki, rais akija aione kwamba haipitiki. Kama hakuna maji, sio mnakwenda kuungaunga maji ya masaa 24 baada ya yeye kuondoka yanakatika. Ndugu zangu viongozi mlioko serikalini, huyu rais wetu habadiliki, anataka ukweli. Na kwa chama chetu, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na tuna ahadi inayosema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.